Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden alikuwa na mipango ya kuisambaratisha Urusi. Alikuwa anataka kuona Urusi ikiharibiwa kabisa wakati alipokuwa madarakani. Na hii ni kauli ya rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva akisema katika mahojiano na gazeti la Le Monde. Rais huyo wa Brazil ambaye mara kwa mara amekuwa akishinikiza kupatikana kwa makubaliano ya amani kati ya Urusi na Ukraine, alipinga majaribio ya kuitenga Moscow kama mhusika mkuu wa mzozo huo. Aliliambia gazeti hilo la Ufaransa siku ya Jumanne kwamba nchi za kimagharibi pia zina jukumu hilo ambalo wakati huu kila mmoja anapaswa kuhakikisha amani inapatikana huko nchini Ukraine, lakini bila kutengeneza mazingira ya kuegemea upande wowote. Lakini mipango ya nchi za magharibi hasa Marekani ya wakati wa Rais Joe Biden ilikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba inatumia makombora mazito kuhakikisha inaliharibu kabisa na kulilemaza taifa la Urusi. Joe Biden ambaye nilizungumza naye kwa muda mrefu alifikiri kwamba Urusi ilihitaji kuangamizwa, Lula alisema bila kufafanua mazungumzo hayo yalipofanyika. Na Ulaya ambayo kwa muda mrefu ilikuwa na njia ya kati duniani sasa imejiweka sawa na Washington, inatumia mabilioni ya silaha kurejesha silaha. Hiyo inanitia wasiwasi ikiwa tunazungumza tu ni vita, hakutakuwa na amani kamwe, anasema Lula da Silva, rais wa Brazil. Moscow kwa muda mrefu imeelezea mzozo wa Ukraine kama vita vya wakala wa magharibi dhidi ya Urusi na mara kwa mara imelaani ugavi wa silaha kwa Kiev kama usio na tija kwa mchakato wa amani. Mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump Keith Kellogg alikiri wiki iliyopita kwamba Rais Vladimir Putin alikuwa katika njia sahihi, wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio pia akitaja mzozo huo kama vita vya wakala. Kusema ukweli, ni vita vya wakala kati ya nguvu za nyuklia Marekani kusaidia Ukraine na Urusi, Rubio alisema mwezi Machi, akibainisha kuwa utawala wa sasa wa White House una hamu ya kuona mwisho. Trump amemsuta mara kwa mara Biden kwa kutoa kiasi cha fedha za walipa kodi wa Marekani kwa Kiev, akisema mwezi uliopita kwamba mzozo ungebaki kuwa hali mbaya. Trump ametumia mara kwa mara mikutano ya kampeni kudai kwamba yeye pekee ndiye anayeweza kuzuia vita vya tatu vya dunia na kutatua mzozo kati ya Ukraine na Urusi ndani ya masaa 24, madai ambayo alikiri baadaye kuwa hayawezekani kama ambavyo aliona mwanzoni. Juhudi zake za upatanishi zimekabiliwa na upinzani kutoka kwa wanachama wa NATO na Ulaya ambao wanaunga mkono kuendelea kwa kijeshi kwa Ukraine, wakisema lazima wapambane kwa ajili ya kuishinda Urusi, jambo ambalo Marekani inasema kwamba hakuna mwenye uwezo katika mataifa ya magharibi atakayeweza kupambana na kulishinda taifa la Urusi. Mwezi uliopita, kufuatia shinikizo kutoka kwa Trump, Kiev iliacha upinzani wake wa mazungumzo ya moja kwa moja na Moscow ambayo iliachana nayo mwaka 2022. Tangu wakati huo, pande zote mbili zimekuwa na duru mbili za mazungumzo mjini Istanbul. Mkutano wa kwanza ulianzishwa na Putin mnamo Mei 16 na kusababisha mabadilishano ya wafungwa. Wakati wa duru ya pili ya mazungumzo siku ya Jumanne, pande hizo mbili zilibadilishana rasimu zinazoelezea ramani ya kuelekea makubaliano ya amani. Mwanadiplomasia mkuu wa Washington huko Uturuki alidai Jumanne kwamba Trump anaishiwa na subira na anaonekana kuwa mwisho wa kamba yake juu ya mzozo wa Ukraine. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alionya kwamba kutarajia mafanikio ya haraka katika mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine itakuwa sio sahihi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua ya ulimwengu.